Sema ni saa ya Bwana. Oh, sauti ni ndogo. Sema ni saa ya Bwana kufanya kazi na mimi, kunisaidia shida zangu. Sema niko tayari. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Yesu, karibu Mungu Baba. Fanya kazi na mimi leo, nisaidie hili jambo langu. Sema amen. Hapo ulipo inua mikono juu, sema karibu Tanzania yote hapa. Haujasema karibu Kenya, karibu Afrika Mashariki, karibu Uganda, karibu Afrika yote, karibu dunia nzima inaenda kufunguka. Sema amen. Keti, keti. Wangapi wamekaribisha watu? Ninaona umati mkubwa. Mama uliyekaa, mama uliyekaa, simama. Ni huyu nilikuwa naongea naye, lakini sasa itabidi niongee nao wote wawili. Mnajuana? Mnajuana? Wewe ni nani na nani wewe?
Mama mdogo.
Mama mdogo.
Ndio.
Unachokipitia na yeye anakipitia. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Familia inateketea. Uko kwa mume wako? Uko kwa mume wako?
Mume wangu alifariki mwaka 2012.
Kwa hiyo hauko kwa mume?
Ndio.
Kuna mishale ya kichawi ambayo imevamia tumbo la mama yako wakati mlizaliwa. Hakuna anayeenda vizuri, wote wamekuwa kama wamekata network. Ukiamini leo ni mwisho wa familia yenu kuteseka. Kwa mamlaka niliyopewa, ninakwenda kuzima uchawi na kuchomoa mkuki. Kuna wakati ulikuwa unaota unachomwa mkuki.
Kweli.
Na mwenzako naye anaota hivyo hivyo.
Ni kweli.
Hivyo hivyo.
Ni kweli.
Ule mkuki sio mkuki, ni nyumba ya mapepo ya familia. Nataka nikwambie, Lusifa anapofanya kazi, akiachilia mshale kuja kwako, ule mshale umembeba Sharif, Maimuna, Subiani na kundi la watu wa kwenu ambao walikufa miaka ambao wajui. Ndio maana nikipiga watu wote wanaanza kuota watu waliokufa, na haiondoki. Inamhitaji mtu mwenye ufunuo na nguvu ya ajabu. Nataka niseme na nyinyi wote, leo kutakuwa na nguvu ambayo si ya kawaida, haijawahi tokea, haijawahi. Hii nguvu ni mpya, aina nabii, aina mtume, aina aliyefaulu mtihani. Hii nguvu ikiingia inang'oa yule mshale na watu wake, alafu itageuka, alafu itatumba kule ilipotoka. Oh, kule patalia, Kule hapata kalika. Mama, mmekuwa watu wa shida, watu wa madeni, watu wa kudharauliwa.
Kweli. Ni kweli.
Umeona watu wawili wanapewa unabii kwa wakati mmoja, na watoto mliowazaa mnaona kama mmezaa hasara.
Kweli. Ni kweli.
Na hii nguvu ya shetani inakuja inatoboa mama, inaenda kwa mtoto, inaenda kwa mjukuu, inawashona wote. Sasa tutakapokubaliana mimi na wewe na Roho Mtakatifu na madhabahu, wamekabidhi watoto pombe, wamekabidhi umaskini, wamekabidhi malalamiko, wamekabidhi kitu ambacho hukutarajia. Kila mtu anayembeba mtoto hapa anajua ya kwamba huyu mtoto ni faida. Leo wote watakuwa wa faida, hata kama wako ndani ya pombe. Wote watakuwa hujaniambia. Mtoto wako atakuwa faida. Kazi unayoifanya haitarudi kuwa ya hasara. Hutaweka hela na kupoteza, hutalima na kupoteza. Kila mtu leo hata julikana alienda wapi, maana kila atakayekuona ni moto unawaka, kila atakayekuona ni moto unawaka. Mwambie mwenzako, jaribu kuacha mazoea, jaribu kuacha kuzoea. Hiki ni kitu kingine kipya, sio cha kunyamaza. Wote mna shida ya tumbo.
Kweli. Ni kweli.
Nitakaponyosha mkono hivi, kuna kitu kitang'ang'ana kuchomoa huo mkuki, na wakati inachomolewa hautakuwa kawaida, hakuna atakayekuelewa, na ni mwisho wa kudhulumiwa vitu vya mikononi.
Amen.
Watu watafikiri na wajua, watu watafikiri nimewaambia wakae mbele ili niwaone. Mwingine aje amevaa nguo nyeusi, niliwaambia hivyo?
Hapana.
Mnanijua?
Hatukujui.
Tumpate wapi tena mtu kama huyo ambaye Mungu.
Ndani yake. Mungu anakaa ndani yake. Ae.
Haleluya! Nataka niwaambie, sitaki niwatishe, ila kuna kitu leo kitatokea kwenye maisha yako ambacho hujawahi kuona. Kuna ugonjwa ambao umedumu, kuna fikra ambazo zimedumu, hazijawahi kuondoka. Huu mkuki umekaa kwako muda mrefu, na wakati mwingine unajikuta unaimba na vibibi, unaimba na vibibi na vizee kwenye ndoto.
Kweli. Kweli.
Wangapi wako kanisani? Wangapi wako kanisani? Leo hakuna jicho litafumba. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sikiliza, kuna mahali mtaniona mawaziri na marais watakuwa wanafanya hivi, alafu nasema hey, huyu jamaa vipi? Endelea kushangaa. Mawaziri na marais watakuwa watasema huyu mtu wa namna gani?
Wazungu watakuwa wanatamani hata nikanyage ardhi wachukue tena udongo huo wapeleke nyumbani kwao. Wacha nikwambie, Mungu niliyembeba sio Mungu wa kawaida. Sio Mungu wa kawaida. Ni Mungu anayetisha. Ni Mungu anayetisha. Wangapi walikuwepo hapa wakati mvua inanyesha kwenye jua na hamna mawingu? Mara kadhaa. Kama ni kweli weka mkono juu. Ulidhani huyo alikuwa ni nani? Eh? Wangapi walikuwepo juzi wakati tetemeko linatokea? Tetemeko ambalo ukiuliza mahali pengine hakuna. Huyo ni nani anatembea? Leo ameniahidi. Anayeniangalia na kuamini hii kazi inakuwa ya kwake. Hii kazi ya leo itatisha. Wacha ile ya mganga. Wacha ile ya mganga, ni cha mtoto. Mama, mama, watoto watakuwa matajiri.
Amen.
Heshima itakuwepo nyumbani kwenu.
Amen. Amen.
Watu wanakufa vifo vya ajabu nyumbani kwenu. Yaani wanakufa na
Ni kweli.
kila mwezi wa pili mnazika, mwezi wa pili.
Ni kweli.
Mwezi wa pili.
Ni kweli.
Na kila mwisho wa mwaka, mwezi wa 12 anaondoka. Kwa hiyo kwa mwaka watu wawili ni sadaka.
Ni kweli.
Wako watu kama hao humu ndani, lakini tatizo imani. Nanyosha mkono sasa, hautaona tena hiyo TV kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Ninatafuta huo mshale mahali wameweka katikati ya matumbo yenu. In the name of Jesus Christ. Here! Navuta huo mshale. Navuta huo mshale katika jina la Yesu Kristo. Ninavuta huo mkuki unapanda kutoka kwenye tumbo la uzazi. In the name of Jesus. Ninavuta taratibu. Kina makata, mnaweza kuzuia? Mnaweza kuzuia? Mnaweza? Nauliza, mnaweza? Mnaweza? Wako wahusika wengi. Tulieni tu kwenye viti, tulieni tu, tulieni tu, na wewe upokea kwako. In the name of Jesus Christ. Makata, umeua familia, umesambaratisha watoto, umekuwa wewe ndio unamiliki ndoa za wamama na watoto wao. I command in the name of Jesus. Navuta huo mkuki, huo mkuki wa familia, huo mkuki wa ukoo, huo mkuki wa ukoo, mkuki wa ukoo. Hapo hapo walipo wanapona, hapo hapo walipo wanapona. Kwenye kiti, kama kuna mtu ameamini sasa hivi, hapo hapo anapona. Navuta huo mkuki, niko ndani ya familia yako, navuta mkuki, ninatoa mapicha picha yaliyoko, ninatoa mapicha picha ya magonjwa yaliyoko. Come on. Natoa mapicha picha ya kuharibu kazi, natoa mapicha picha yaliyokaa kwenye jicho, natoa mapicha picha ya mauti. 1, 2, 3. Imekwisha.
Mama, watoto wanakusumbua. Watoto wanakusumbua. Kijana wako amekuwa shida. Kijana wako.
Ndio.
Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Ni kama amekufilisi. Ni kama kijana amekufilisi. Umeuza kila kitu kwa ajili ya kijana wako. Umebaki jinsi ulivyo. Mahali umefika ni kijana wako amekufikisha.
Kweli.
Umeendelea kuwa tapeli. Kama unaonekana unatapeli vitu vya watu, lakini ni kijana. Leo hii kijana wako atapona. Mimi sikujui, sijui kama unanijua. Unanifahamu?
Pana familia hapa.
Eh?
Familia hapa.
Unanifahamikia hapa hapa. Kijana amekufikisha, umekuwa mikono mitupu. Leo yule yule ambaye unaona amekuwa sifuri anarudi kuwa mtu wa maana. Ukiona mtu ameinua mikono hivyo ujue kuna nini. Mungu anakurekebishia kijana. Nitakapomaliza ibada hii, kijana wako atarudi nyumbani kwa utisho mkubwa sana. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, shika tumbo lako, uzao wa tumbo lako. Robo saya, robo saya. Umefika mahali unataka kumlaani kijana wako. Umefika mahali unataka kumlaani. Kuna wakati ulitamka maneno magumu kwake. Msamehe. Msamehe mtoto wako. Msamehe mtoto wako. Msamehe kijana wako. Mungu anakwenda kumfanya leo kuwa kichwa sio mkia tena. Kwa mamlaka niliyopewa, ninafungua tumbo lianze kuunganisha network ya baraka za mtoto. Nachomoa mkuki, nachomoa mshale ulioshambulia kizazi chako. In the name of Jesus. Healed. Healed. Jesus name. Robo sandarabokosaya. Kuna vichomi vinapita kwenye mbavu zako. Kuna vitu kama vichomi vinatembea. Kuna vitu kama vichomi vinatembea mpaka kwenye masikio. Kuna vichomi vinatembea hivi sasa. Vichomi vinatembea. Huo mshale unatoka. Unatoka mpaka kwenye utosi. Kwenye utosi. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Lucifer, kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Mtoto wako yuko huru. Haleluya. Wangapi wana furaha?